Ebana.
Turudi kwenye hii ya juzi sasa.
Yes.
Hii ya Diamond. Ilikuwaje? Maana sasa imekuwa yani imekuwa ni shida.
Hivi kwanza ulilala?
Sikulala, nakumbuka nilala klabu.
Ehe.
Kwanza ilikuwaje mpaka ukatengeneza clip kama ile and then alipokuja comment Diamond umesema leo utawaelezea ulijisikia?
Sasa ile siku nakumbuka majirani zangu walikuwa wanagombana nje.
Eti majirani.
Mhm. Walikuwa wanagombana?
Nje wanagombana.
Mhm. Mhm.
Mimi nimeamka zangu asubuhi saa 4 hivi nakumbuka, saa 4 saa 5.
Mhm.
Naamka zangu asubuhi nakutana watu wanagombana.
Mm.
Gombana na mtaa wangu wa ugombani, hamnaga ugomvi ugomvi. Leo ndo mara ya kwanza nikasema, acha niwarekodi bwana.
Mm. Mm.
Kwa rekodi naingia Instagram sasa huko nasikiliza ugomvi wao. Ndio nakuta sasa watu Diamond anapostiwa.
Mm.
Mhm.
Ni Chris Brown kweli huyu?
Mm.
Wewe mwenyewe kuamini.
Nikaenda kwa Chris Brown, hey.
Mm.
Nikaenda kwa Chris Brown nikasema, hey, kweli bwana. Challenge kubwa hivi Chris Brown, nikasema Mungu wangu. Sasa nikaenda sasa kwenye page ya Diamond.
Diamond hajaposti.
Mhm.
Kaji brand.
Ehe.
Nikasema, nikasema hapana, Diamond labda ana pressure.
Mm.
Ajue anasemaje. Nikasema, hebu nijishoot.
Mm.
Kwa nikajishoot, kama unaona background watu kule wanapiga kelele.
Mm.
Ehe.
Kwa nikawa najishoot tu pale pale Instagram, nikasema Diamond hebu post bwana. Acha kutuzingua bwana.
Mm. Eh.
Aliko yes, usifanye kama hujui chochote.
Usijifanye kama sio tukio ile.
Mhm.
Ehe.
Sasa nikapost sijamtag wala nini. Kwa sababu hata simtag hii clip zani kama itaenda.
Mm. Mm.
Lakini nikashangaa kesho yake sijui comment yake.
Mm.
Naona comment ya Diamond pale.
Mm. Mm.
Maana sio Diamond family huyu. Maana huyu ndo ana comment sana.
Eti sio Diamond.
Nikaview pale milioni 10 ndo yeye.
Mm. Mhm.
Sasa nikaanza pale pale kwa majirani.
Mm.
Pale pale, sorry ilianziaga pale.
Mm.
Ehe.
Shangaa mtu mmoja ananiita ovyo ovyo.
Mm.
Kaambia ni wewe ungekuwa unaniita vizuri kwa sababu Diamond ananijua.
Eh.
Ah.
Niliona ile pia unamuelekeza.
Watu walicheka. Yani ungekuwa unaniita vizuri sana.
Mm.
Kwa sababu mimi Diamond ananifahamu vizuri. Sasa naona kama unanidharau.
Mm.
Nita nifahamu vizuri.
Watu kivipi? Vipi? Nikaonyesha comment ya Diamond hapa, wewe mnachukulia poa. Watu wakacheka sana. Hey, kisa Diamond ndo siitwe.
Mm.
Kaona basi na hii pia content.
Mhm.
So nikapost, nakumbuka memes kama caption kama imeondoka, lakini nilisikia vizuri sana kuliko kitu chochote.
Mm.
Kwa
Mm.
Yeah.
sababu yule hazoeleki.
Mm.
Nyinyi mnafahamu.
Mm.
Mm.
Msijifanye hujui chochote.
Uli feel vipi?
Nilifeel happy sana.
Ehe.
Furaha sana. Pia niliona kabisa kwamba basi mimi sio pia comedian wa kawaida kama watu wanavyoyas.
Wa kawaida, yes.
Na hiyo ilikuwa ni kucheka tu.
Na
Ni kucheka mwanzo mwisho.
Na yani ni kwamba hiyo ni comment yake ni kucheka tu ilikuwa.
Ni kucheka vimoji viwili tu.
Mhm.
Angeni DM ndo angejuta.
hiyo comment yake like we mpaka sasa hivi imeleta impact gani kwako? Nimeona unaitumia pia sana.
Nimeenda kwenye tangazo la Aslay Miogo.
Nimeona ile pale.
Nimepost, umeona tangazo limeondoka.
Mm. Mhm.
Ni kitu ambacho sikutaka labda kukitumia sana kwa sababu labda kingekuwa labda watu wangekuwa wanajadili sasa labda una content na nini, lakini pia imeniongeza important nyingi sana.
Mhm. Mm.
Okay.
Watu wakawa wanaamini sasa kwamba kumbe Black nao unajulikana, kumbe unajulikana, watu wanaonidharau sasa nao wamekaa kimya, hawaongei chochote, labda niwaambie tu kwamba najulikana.
Trust. Yes, trust ile. Okay.